Yes, yo. Bana, mambo vipi Tanzania? Bila shaka tuko vizuri kabisa popote mlipo Tanzania. Nashukuru sana kwa kutegea sikio na kutazama BB. Hii ni Bongo Brothers, mimi naitwa Kaka G na hii ndio Bongo Brothers kutoka Dar es Salaam Tanzania. Bana, hii ni News Trendz kama kawaida kuanzia Ijumaa mpaka kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tunapata zile ambazo zimetrend zaidi kwa kila siku. Yes, na Kaka G. Leo bana niko na mtaalam kabisa, aseme mwenyewe. Wa kuitwa? Mimi najua kutoka tu Swai. Basi. Sitaki mambo yawe mengi. Bwana Swai.
Rifat John Swai almaarufu Tonito.
Sasa ndio wewe Bwana Swai. Lakini ndio Bwana Swai.
Swai bwana, Swai.
Inakuwaje mzee?
Safi ndugu yangu.
Mambo anasemaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko poa eh?
Mimi niko poa.
Jumatano yako inasemaje leo bwana? Jumatano fulani hivi eh.
Imepoa, imetulia.
Imepoa eh? Ya moto.
Ya moto kweli kweli. Mambo ya michango tu.
Mambo ya michango tu.
Michango tu.
Michango mpaka muelewe. Michango tu, michango tu. Safi kabisa. Bana, leo nitakuwa na wewe kama kawaida. Yes, nitakuwa na bwana Rifat Swai. Huyu tumuite bwana mwanajamii bwana, community members zungu wanasema hivyo, taalam kabisa. Tutazungumza mambo kadha kadha. Tunatamani pia kufahamu pia mawazo yako kama mwanajamii au Mtanzania, kama mwananchi pia wa kawaida ambaye utakuwa unatoa mchango wako kwenye kile ambacho tunazungumza katika zile ambazo zimetrend kwa siku ya leo, sio hizi zilizotrend kwa siku ya jana. Kwa leo asubuhi tunawapatia ndugu zetu, au sio?
Kabisa.
Basi sawa. Bana, katika story ya kwanza kabisa za trend zaidi kwa siku ya jana ni kuhusiana na jeshi la polisi. Yes, jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Njombe, kumradhi, mkoa wa Njombe linashikilia watu watatu kwa tuhuma za kumshambulia Acrey Philip Ngole mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa Maheve mjini Njombe, akituhumiwa kuiba matunda aina ya parachichi. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Ali Kitumbu amethibitisha kukamatwa kwa watuhumiwa hao wanaonekana kwenye picha mjongeo inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii, huku akibainisha kuwa Ngole anayeonekana akipigwa ni miongoni mwa watuhumiwa wanne wa wizi wa parachichi, huku wenzake wakiwa ni Clarence Ngole mwenye umri wa miaka 17, Gerard Mligo mwenye umri wa miaka 18 na John Nyigu mwenye umri wa miaka 19, ambao wote pia walikamatwa na wananchi. Amesema Agasti 9, 2025 katika mtaa wa Maheve watuhumiwa wanne akiwemo Acrey Philip Ngole walikamatwa na wananchi wakiiba parachichi, ambapo walifikishwa kwenye kituo cha polisi kwa kosa la wizi. Anasema hivi, hawa wote walifikishwa mahakamani tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka huu kwa kesi ya jinai namba 327, ambapo mtuhumiwa mmoja kati ya hao alikiri kutenda kosa hilo la wizi. Kamanda Kitumbu amesema baada ya kuona picha mjongeo mtandaoni ilichukua hatua za haraka za kuwakamata watuhumiwa watatu ambao wameonekana wakishiriki kumshambulia kijana huyo. Aidha, ametoa wito kwa wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi pindi wanapokamata mtuhumiwa na badala yake wapelekwe kwenye vituo vya polisi kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria. Hii imetokea Njombe huko ndugu yangu. Kuchukua sheria mkononi si jambo jema ndugu yangu Tonito, ndugu yangu Bwanswai. Shai kuthubutu kufanya jambo kama hili mzee?
Aisee, naogopa sana sheria.
Kweli eh?
Kwa sababu sheria inatuelekeza. Ukimpata mtuhumiwa, ukimpata mtu ametenda uhalifu wowote, unatakiwa umfikishe kwenye vyombo husika.
Yeah. Wewe unafuata sheria.
Mimi nafuata sheria.
Na kuna kitu kinasema kuna kauli inasema tii sheria bila shuruti.
Kabisa.
Tii sheria bila kushurutishwa. Na kama kuna mtu ametenda kosa, kama kuna mtu amezingua, amefanya hivi, fuata sheria tu, kwa sababu mwisho wa siku mtu amefanya kosa, unajikuta naye pia unafanya kosa wewe na mtumiwa wako.
Kabisa kabisa.
Yaani unashangaa wewe na mtumiwa wako wote mnaenda ndani. Si unanielewa? Yaani kwamba mtu amekufanyia kosa, baada ya kufuata sheria pia wewe unakuta unampiga, haya limemkuta la kumkuta.
Kabisa.
Kazimia hapo, kafa, kaumia.
Kabisa.
Kwa hiyo unakuta mtumiwa anakwenda na ya kwake na wewe pia unaenda na ya kwako. Japo ulifanyiwa na yule.
Kosa juu ya
Kosa la yule, lakini pia unaingia naye hatiani.
kosa juu ya kosa hiyo.
Kosa juu ya kosa, ona sasa.
Na mara kadhaa tushashuhudia sisi kama wadau wa habari, habari zikiripotiwa kwamba watu wanapenda kujichukulia sheria mkononi.
Sheria mkononi ya.
Kuna yule mshikaji mmoja ambaye walimpiga yule dogo yule mpaka wakamuua.
Wakamuua.
Kujichukulia tu sheria mkononi. Kwa hiyo unajikuta unaingia kwenye matatizo mengine.
Yeah.
Kwa sababu sheria zipo, zifuatwe.
Yeah. Sheria zipo zifuatwe. Haya, bwana Tonito. Katika story inayofuata bwana ni kuhusiana na Chama cha Mapinduzi kimefanikiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 86.31 jana usiku katika harambee ya kuchangia kampeni ya uchaguzi mkuu za chama hicho ambacho mwenyekiti wake Dr. Samia Suluhu Hassan amechangia shilingi milioni 100, huku mwenyekiti wa CCM Zanzibar ambaye pia ni rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi akichangia kiasi cha shilingi milioni 50. Katika hafla hiyo ambayo imefanyika kwenye ukumbi wa Mlimani City Dar es Salaam, na kuhudhuriwa na wanachama wa CCM, wadau na wapenzi wa chama hicho. Kati ya fedha hizo shilingi milioni 30 zilikuwa ni ahadi. Awali akizindua harambee hiyo, mwenyekiti wa CCM Taifa ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesisitiza kuwa fedha hizo zitatumika kwa lengo lililokusudiwa na kwamba zitafanyika kampeni za kistaarabu kwa kuzingatia misingi ya utawala bora na kudumisha amani ya nchi. Aidha, kwa mujibu wa katibu mkuu wa chama hicho ambaye pia ni mgombea mwenza wa nafasi ya urais kupitia CCM Dr. Emmanuel Nchimbi, lengo la harambee hiyo ilikuwa ni kukusanya kiasi cha shilingi milioni 1 zitakazosaidia chama hicho kufanya kampeni zake za kuelekea uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu 2025.
Sasa hapa tunaona fedha taslim, lakini kuna zile pledges ama ahadi.
Yeah. Ndio.
Wataalamu wetu naomba mtuandalia pia ahadi ambazo tutazifuatilia tuweze kujua kiwango ambacho kimefikia.
Yeah.
Kinachonifurahisha sana ni wananchi nao waona kwenye column ya hapa wanashuka shilingi 500, shilingi 1000.
Yeah. Tumefika bwana. Hiyo nini tena?
Oh, super kabisa.
Harambee bilioni 30. Hizi ni ahadi.
Hizi ni ahadi 30 million.
Jamani, hizi ni ahadi. Piga makofi mengi tafadhali.
Jumlisha na 56 ile tulionayo, tunakuwa tumebakiwa na kama 20B hivi.
20B. Jamani, tunafika malengo hatufiki?
18, 19. Tufikie malengo.
CCM oye!
Oh yeah.
Mambo hayo ndugu yangu, sasa kumekucha, sasa kumekucha, jogoo limeshawika Mlimani City.
Harambee ya CCM.
Harambee ya CCM jana imefanyika.
Wanachama
Bwana, jana ilikuwa noma sana.
hatari.
Ilikuwa noma sana, lakini bwana wana Swai wajua walichangia pia wajumbe wengi sana. Alikadhalika pia walichangia pia waheshimiwa wengi sana. Mmoja wa waheshimiwa ambao walichangia alikuwa pia ni mwenyekiti wa kwanza Mwinyi mwenyewe pia of course hiyo milioni 50, ambaye ni rais wa Zanzibar, lakini pia ni makamu mwenyekiti Zanzibar, lakini pia makamu mwenyekiti wa CCM Bara, namzungumzia mzee Steven Wasira, naye amechangia shilingi milioni 20.
Ndio. Wacha we.
Alikadhalika pia Philip Mpango ambaye huyu ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amechangia shilingi milioni 20.
Ndio.
Alikadhalika pia waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa naye amechangia shilingi milioni 20. Alikadhalika Hemed Suleiman Abdallah, huyu ni makamu wa pili wa Zanzibar, amechangia shilingi milioni 20.
Bwana.
Alikadhalika Tulia Ackson, namzungumzia spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia rais wa mabunge duniani amechangia shilingi milioni 20. Alikadhalika pia Zuberi Ali Maulid, huyu ni spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, amechangia shilingi milioni 20, ila amesema hajachangia kama spika, amechangia kama yeye Zuberi Ali Maulid kama yeye.
Yeye? Bwana.
Sawa eh? Lakini pia GSM, mfanyabiashara mashuhuri huyu nchini Tanzania, ametoa shilingi bilioni 10, amechangia bilioni 10. Hujasikia vizuri au?
Nini?
Unaongelea mimi au?
Mawanja.
Yaani sasa hivi umeanza kwa kiziwi tena, sasa hivi usikii vizuri. Wewe tulikuwa tunasikilizana hapa vizuri.
Umekosea au
Yote hapa sikuwa nasikiliza toka mwanzo, unasikia mlolongo mzuri, unasikia hapa usikii nini tena sasa hivi?
yaani umekosea Mawanja au hebu rudia.
Nikosee vipi?
Hebu rudia.
Naulia tena. Mfanyabiashara maarufu Tanzania GSM ametoa shilingi bilioni 10 za Kitanzania. GSM
Bilioni
10. Na kama itoshi, timu ya Yanga imechangia milioni 100. Azim Dewji nao amechangia shilingi milioni 300. Mambo hayo. Jana hiyo wakakusanya bilioni 86.31 taslim za Kitanzania.
hatari kweli kweli.
Lengo lilikuwa kukusanya milioni 1. Ilikuwa lengo. Lakini imetokea B86.31 hiyo. Bwana jana bwana ilikuwa ya moto sana siku ya jana, ilikuwa ya moto sana kwa upande wa CCM pale Mlimani City.
Hatari.
Nilipenda sana bwana Mzee Shayo, huyu comedian alivyokuwa anafanya comedy yake, nilipenda. Bwana jamaa alichangisha bwana, alipata zilipatikana pia pesa pale. Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa bwana mimi natoa pia mchango wangu kwenye koti lake pale, akatoa ya shilingi 47,000. Mimi nachangia 47,000 fresh kilo safi. Baadaye bwana sasa nyinyi wachanga baba mliniangusha. Kwa hiyo kama nidhalike peke yangu. Wakatokea bwana watu wakachangia za kutosha. Of course pia mpaka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila pia amechangia shilingi milioni 1 pale, na wengine kibao tu wametokea pale wakatoa hela. Ikapatikana pale kiasi fulani hivi, si haba.
Unajua Mawanja, sisi Wachaga Tena subiri nikuongelee Kichaga Yesu.
Ndio.
Unajua sisi Wachaga tuna nulu ya hela eh.
Mnanunua hela eh?
Tuna nulu ya hela. Kwa hiyo sisi popote tunapotokea na tukianzisha jambo la hela huwa linaenda.
We. Ile inakwenda kufuata wewe.
Yaani lazima hela ikufuate.
Hela ikufuate lazima.
Yesu tumezaliwa, yaani unavyozaliwa unashikishwa pesa.
Ye. Yesu na Maria.
Yesu na Maria.
Nilikuwa sielewi hii kitu aisee.
Sema shida moja Wachaga sasa hela ikizidi unaweza kuondoka nayo.
Hela ikizidi. We.
Unajua
Wewe usiniambie kwamba pale bwana yule bwana Shayo usikute zile hela alikuwa zitamani kwa mbali eh.
ya Yesu, unafikiri masiala zile hela alikuwa anazihitaji.
Alikuwa zitamani kwa mbali eh.
Na ndio maana akasema yani hapa nilichokuwa naombea TANESCO kama wangekata umeme, sijui wajue kama niko hapa.
We. Ehe. Hata kujoboa kidogo hata vile vidogodogo pale aisee. Ukasema ipatikana shilingi kadhaa, kumbe nyingine umeficha ficha kwenye koti huku.
Na ndio maana
Ndio.
na lile alienda kumkabidhi pesa.
Ndio.
Alijua kabisa huyu Chalamila alienda kumkabidhi pesa.
Ndio.
Akasema huyu tukimwachia ile kapu la mama, Yesu alizofika lazima tumpe chake.
Kapu la mama. Yesu na Maria. Bwana big up sana bwana kwa siku ya jana bwana. Mimi nilipenda sana alichokifanya Shayo. Anajiita Mzee Shayo eh.
Mzee Shayo.
Mimi nilipenda sana kwa kweli. Big up sana kwako, ulifanya kitu kikubwa sana binafsi nilipenda the way ambavyo amefanya comedy yake ilikuwa poa sana.
Uchangishaji wake tofauti.
Kwa hiyo big up sana kwako. Bwana sasa nje hiyo bwana Swai, hii mijadala ni kuhusiana na watu wanazidi kujitokeza wa vyama mbalimbali kwa ajili ya kuchukua fomu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ehe. Sasa iko hivi, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha Ukombozi wa Umma, yani Chaumma, Salum Ali Mwalimu, jana Agosti 12 amewasili katika ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC zilizopo Njedengwa jijini Dodoma kuchukua fomu ya kuteuliwa kugombea nafasi ya urais, ambapo amesema akishinda kuwa rais ataleta katiba mpya. Yeye akasema ataleta katiba mpya. Mwalimu amekutana na mgombea mwenza ambapo mwenyekiti wa tume Jaji wa Rufani Jacobs Mwambegele amewakabidhi rasmi fomu hizo. Akiongea baada ya kuchukua fomu hiyo, Mwalimu amesema serikali watakayoiunda endapo atashinda itahakikisha inafumua sheria zote ambazo wananchi wamekuwa na kiu za kuzibadilisha na kusimamia mchakato wa katiba kupata katiba mpya.
Tutakwenda kufumua sheria zote ambazo Watanzania wana kiu nazo. Mabadiliko msingi wake ni kwenye katiba. Tunawaahidi Watanzania tutakwenda kusimamia mabadiliko na nchi hii itapata katiba mpya. Hatuna woga wowote, hatuna hofu yoyote. Tunatamani kuona bunge lenye uhuru, tunatamani kuona mahakama yenye uhuru, tunatamani serikali inayoangalia matakwa na maslahi ya watu, sio kulindana, na tunahitaji vyombo uhuru vya habari vyenye uwezo wa kutupia jicho na kusema, na tunahitaji wananchi wenye furaha, na furaha hiyo nafikiri tutaijengea misingi kwenye haki.
Hata hivyo, mgombea urais wa Tanzania kupitia tiketi ya Tanzania Labour Party TLP, nimehamia kwa mgombea tena mwingine wa urais huyo kupitia chama cha TLP Tanzania Labour Party, hapa namzungumzia Eustace Mbatina, akiwa amekutana na mgombea mwenza wake Amana Mzee, amechukua naye fomu ya urais katika Tume ya Uhuru ya Uchaguzi jijini Dodoma Agasti 11, 2025, huku akiahidi kuleta matibabu bure kwa wote na kuhakikisha kuwa hakuna mtu analipia kutoa maiti hospitali eti kisa madeni. Na pia ameahidi vijana kuwa wote watakuwa na ajira. Ameahidi vijana kwamba wote Tanzania watakuwa na ajira.
Vijana?
Wote Tanzania watakuwa na ajira.
Usiniambie bwana.
Wote nchini watakuwa na ajira. Yaani vijana wote nchini watakuwa na ajira.
Sela hizi.
Yeye huyo ameahidi Eustace. Sasa akiongea na waandishi wa habari baada ya kuchukua fomu, Mbatina amesema
Na tunataka vijana wetu shuleni wajifunze ufundi, wajifunze kila kitu kuanzia shule ya msingi, chekechea, mpaka chuo kikuu, mpaka vyuo. Tuangalie leo tuna tatizo la afya, ni lazima afya imarike zaidi. Mahospitali yapo lakini hayana madawa na watu hawana hela za kununua madawa. Mtu anafariki, unadaiwa hela ukalipie maiti na hela huna. Maiti inazikwa na siti nyingi, zinazikwa na siti, watu wanazizira. Hilo sisi tunasema matibabu ni bure, uwe mzee uwe nani, na tutaimarisha kwamba mifuko ya bima, wale ambao wametafutiwa kazi watalipa bima.
TLP mgombea urais huyo, Mbatina huyo, Mbatina katika ubora wake huyo.
Bule. Ndavimba.
Lakini pia mgombea urais wa Tanzania kupitia tiketi ya chama cha Union for Multi-Party Democracy, huyu namzungumzia kutoka UMD, anasema hivi, huyu anaitwa Mwajuma Noti Mirambo bwana, akiwa ameambatana na mgombea mwenza wake aitwaye Mashavu Alawi Haji.
Amechukua fomu ya urais naye katika Tume Huru ya Uchaguzi jijini Dodoma Agasti 11, 2025, huku akiahidi kuwa naye endapo Watanzania watamruhusu ama watamchagua kuwa rais, atahakikisha anakuza uchumi wa maisha ya watu yanakuwa bora na kwamba hakuna mtu atakayejutia kuzaliwa Tanzania. Yaani ukizaliwa Tanzania utasema yeah, I am the Bongo man, I'm the Bongo man. Unajua zile.
Hatari.
Amesema hakuna mtu atakayejutia kuwa Tanzania, yani kuwa amezaliwa Tanzania. Sasa akiongea na waandishi wa habari baada ya kuchukua fomu, Mwajuma amesema
Sisi kama UMD tuna sera ambazo ni sera zilizokuwa wezeshi kwa Mtanzania, sera ambazo ni rafiki kwetu, sera ambazo zitamgusa kila Mtanzania katika kuhakikisha tunainua uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini uchumi wa taifa kwa ujumla. Sisi kama UMD tunaomba Watanzania watuunge mkono katika kutupigia kura itakapofika wakati wa kupiga kura, kwa sababu vipaumbele vyetu ni vipaumbele ambavyo ni rafiki kwa kila Mtanzania, mwanamama, kijana, makundi maalum, wafugaji na wakulima. Tunaamini katika sera za majimbo, na katika kuwa na sera za majimbo tunaamini kila Mtanzania pale alipo ataweza kufurahia uchumi ulioko katika eneo lake, lakini uchumi pia katika taifa lake. Hatutajutia Watanzania kuzaliwa Tanzania.
Mwajuma anakuwa mgombea rais wa pili mwanamke sasa, kumbuka Anakuwa mgombea wa pili mwanamke Tanzania kuchukua fomu ya ugombea urais katika Tume Huru ya Uchaguzi baada ya mgombea urais wa CCM Dr.
Mwanamama.
Samia Suluhu Hassan kuchukua fomu Agosti 9, 2025. Hii ilikuwa ni juzi Jumamosi ile. Na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha kijamii CCK pia naye huyu anaitwa David Daudi Mwajojele. Amefika Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Njedengwa jijini Dodoma Agosti 12 akiwa ameambatana na mgombea mwenza. Wamechukua fomu ya urais huku akiahidi kuwajengea nyumba wafanyakazi na kuboresha maisha ya wastaafu. Akiongea baada ya kuchukua fomu hiyo, Mwajojele amesema iwapo atakuwa rais atahakikisha wanaandaa mazingira mazuri kwa watumishi na kuwajengea nyumba ili waishi maisha mazuri baada ya kustaafu. Wagombea hao wamekabidhiwa fomu hizo na mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Jaji wa Rufani Jacobs Mwambegele.
Tuna mikakati, tuna vipaumbele katika mambo ya kilimo, kilimo cha kisasa, elimu, mambo ya afya, ajira na mambo mbalimbali. Maana wakati usio wa kunadi tena sera mpaka uteuliwe na tume bado. Kwa hiyo hapa hatuwezi kuanza kujieleza zaidi, lakini pia tuna swala, labda nieleze kidogo kuhusu ajira na wastaafu. Tumeona mara nyingi wafanyakazi wote walioko kwenye ajira sasa hivi wanaogopa kustaafu kwa sababu ya mazingira. Sasa sisi CCK tuna mikakati mizuri ya kuandalia mazingira mazuri kwa wastaafu ili nyie vijana mchukue hizo nafasi, kwa maana kwamba wanaogopa ni mtu anakuwa anafanya kazi hana hata kiwanja, hana hata nyumba, anawaza nikiacha kazi nitaishije jamani. Sasa tunasema kwamba serikali ya CCK kwa ridhaa ya wananchi wakitupa kuongoza nchi hii, tutatengeneza yale mazingira ya kuwakata kodi au wafanyakazi na kuwajengea nyumba huku wakiwa wanafanya kazi. Kwa hiyo anaiona nyumba yake ile pale akistaafu anapaa kuishi na familia yake. Na vivyo vivyo tuna biashara, wajasiriamali wadogo, wachimba migodi, waandishi kama nyie, kuwawekea mazingira mazuri ya kuweka hata mia mia inapofika mwisho wa mwaka CCK itakusupport wewe kwenye kibanda chako hata kama ni chumba kimoja. Kwa hiyo tuna mambo mazuri, tuna sera nzuri, tuna ilani nzuri kuliko zote, hata kuliko ya CCM.
Hao kila mmoja ananadi sera zake hapa.
Yeah.
Huyu anasema atajengea nyumba watumishi, huyu hakuna atakayejutia kuzaliwa Tanzania, huyu anasema anakuambia ataweka katiba mpya. Kwa hiyo kila mmoja ananadi sera zake bwana, kama Tanzania kubwa.
Hatari.
Kwa hiyo Tanzania mna kazi, uamue CCM, TLP, Chauma, CCK na vyama vingine ambavyo vinaenda kuchukua pia fomu.
Hatari kweli kweli. Kwa sasa hivi tutaona vita ya wanamama wawili ikienda kupambana pale.
Mapambano hayo sasa. Mbona mambo hayo sasa
Aye, siasa imekuwa kweli kweli.
Vita isiyoumiza inaitwa hiyo. Vita isiyoumizwa hiyo. Hiyo vita ya hoja. Hoja kwa hoja, unashambulia mtu kwa hoja, hoja kwa hoja, toa hoja nitoe hoja. Alafu wananchi wanaamua mwisho wa siku Oktoba 2025.
Nani tuna
Wewe unasemaje yani? Au unaniambia nini yani kwenye hilo sasa?
Hatari kweli kweli.
Sasa bwana, kuhusiana na hiyo pia ni kuhusiana na Mahakama Kuu. Taarifa nyingine bwana Swai, Rifat Swai, ni kuhusiana na Mahakama Kuu ya Tanzania kanda Dar es Salaam imetupilia mbali kesi ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu dhidi ya Jamhuri kuhusu mashahidi kufichwa katika kesi ya kuchapisha taarifa za uongo inayomkabili mahakama ya hakimu mkazi Kisutu.
Yes.
Uamuzi huo umetolewa na Jaji Elizabeth Mkwizu aliyesema uamuzi wa mahakama hakimu mkazi Kisutu uliotolewa na hakimu Geoffrey Mhini kuhusu mashahidi wa serikali ambao sio raia kutoa ushahidi wa kificho uliokuwa sahihi. Akizungumza nje, anasema ulikuwa sahihi. Akizungumza nje ya mahakama, wakili wa Lissu Dr. Rugemeleza Nshala
Mahakama leo imetoa uamuzi kwa sababu mteja wetu Tundu Lissu alikuwa anapinga jinsi amri ambavyo ilivyotoka na jinsi ambavyo inahatarisha haki yake ya kusikilizwa na kupata mashtaka kuendeshwa kwa njia ambayo ni ya haki, kwamba pande zote zinakuwa zi sawa mbele ya sheria na ana haki ya kuweza kuwaona na kuwahoji kikamilifu wale mashahidi, na hata kwa upande wa mahakama vile vile kuweza kuangalia, kuweza kujiridhisha kwamba wale mashahidi wanaonekana kama kweli wanasema ukweli na hawasemi ukweli. Sasa katika uamuzi wake wa hivi leo, Mahakama Kuu ya Tanzania, Jaji Elizabeth Mkwizu imeyakataa maombi ya mteja wetu na imesema kwamba Hakimu Muini alikuwa sahihi kabisa. Sasa kwa upande wetu kama wanasheria tuna vitu ambavyo tunafikiri kwamba haviko sawa na ni hoja ambazo tunatakiwa tushauriane na mteja wetu kuweza kuamua hatua gani ifuatwe, sababu tunaamini kwamba ni msingi imara katika nchi yetu kuwa na haki ya mtu anayewashtaki, mtu anayeshtakiwa vile vile kuweza kuwaona wale ambao wanamshtaki.
amesema bwana, mahakama ya hakimu mkazi ilikuwa
Sawa.
bomba, ilikuwa dole.
Sawa.
Kwa hiyo lakini wao hawajaridhia na hicho ambacho kimesemwa. Okay. Sawa, hiyo bana ni taarifa kutoka hiyo mahakama kuhusiana na kesi ambayo inamkabili mwenyekiti wa chama cha kikuu cha upinzani nchini Tanzania cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu.
Ndio.
Lakini pia kuhusiana na hiyo pia ndugu yangu bwana Swai, nikupe taarifa nyingine kuhusiana na mamlaka ya dawa na vifaa tiba TMDA kanda ya Ziwa Mashariki imekamata shehena ya dawa za binadamu zilizokuwa zikiuzwa kinyume na utaratibu nyingine zikiuzwa nchini kwenye njia za panya, zingine thamani ya zaidi ya shilingi milioni 90 zimekamatwa katika maeneo mbalimbali ya mikoa ya kanda ya Ziwa ambapo dawa hizo zimegawiwa katika zahanati na vituo vya afya vya magereza mkoani Mwanza.
Ndio.
Kabidhi dawa hizo kwa mkuu wa wilaya Nyamagana kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Saidi Mtanda. Kaimu meneja TMDA kanda ya Ziwa Mashariki ya Grey Mahabuku amesema dawa hizo zilikamatwa kwa nyakati tofauti katika maeneo mbalimbali ya kanda ya Ziwa zikiuzwa kinyume cha taratibu kwenye maduka ya dawa muhimu na kukiuka sheria inayoelekeza dawa zinapaswa kuuzwa katika maduka hayo. Akipokea dawa hizo, mkuu wa wilaya ya Nyamagana Bi Amina Makilagi, licha ya kushukuru kugawiwa dawa hizo, ameagiza dawa hizo kutumika ilivyokusudiwa na kuwataka wafanyabiashara wa dawa na vifaa tiba ili kupunguza athari zitokanazo na matumizi ya dawa yasiyokidhi vigezo. Mkuu wa magereza mkoani Mwanza, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la magereza Masud Kimolo ameshukuru kwa msaada wa dawa hizo ambazo amesema zitasaidia katika upatikanaji wa huduma bora za afya. Nyingine hiyo tena, dawa za milioni 90. Sasa imagine hapo unapitisha katika njia za panyapanya, usikute gharama yake ilikuwa pengine kwenye mambo hapo, ukipitisha kwenye uhalali ingegharimu labda milioni 2 tu.
Hatari kweli kweli.
Huo ni mfano, labda milioni 2 tu. Unashangaa unapoteza kwa mfano kama milioni 2, unapoteza milioni 90, kisa utakusave milioni 2 au 3 au 5. Tulipe kodi jamani, tufuate taratibu na sheria, tufuate maelekezo ambayo tunapewa na mamlaka husika. Kuna rahisi sana mambo.
Yaani watu elimu kila siku inatolewa.
Very easy. Kila siku inatolewa kabisa.
Ni hatari.
Tena hatari na nusu.
Hii ni hatari.
Kila siku elimu inatolewa. Jamani, tufuate taratibu na sheria. Ona sasa.
Hasara aliyoingia na aliyoikwepa.
Lakini si haba, labda pengine ilikuwa ni riziki ya watu ambao walikuwa hawana uwezo wa kununua dawa, sasa ndio hivyo.
Na serikali imefanya jambo muhimu sana, limechukua mzigo, limerudisha kwa jamii.
Muhimu sana.
Kabisa.
Haya, nyingine bwana, kuhusiana na shirika la umeme Tanzania TANESCO kupitia ofisi yake ya mkoa wa Dodoma imeanza kampeni kabambe ya ukaguzi wa mita za wateja ikiwa ni sehemu ya juhudi za kudhibiti upotevu wa mapato unaosababishwa na wizi wa umeme katika ukaguzi uliofanyika Agasti jana hiyo 11 eneo la Makole jirani na shule ya msingi Makole jijini Dodoma. Maafisa wa TANESCO wamemkamata mteja mmoja aliyebainika kujiunganishia umeme kiholela bila kupitia kwenye mita ya TANESCO, hali inayosababisha hasara kwa shirika hilo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na TANESCO, mteja huyo alitoboa waya unaotoka kwenye nguzo na kuunganisha moja kwa moja kwenye mfumo wa nyumbani, hivyo kutumia umeme bila kupimwa wala kulipiwa.
Mteja anasema hivi, mteja ametumia umeme nje ya mfumo wa mita, kwa lugha rahisi alikuwa anaiba umeme, alisema Monica Mabada. Mkuu wa kitengo cha huduma kwa wateja TANESCO mkoa wa Dodoma, Mabada alibainisha kuwa mara baada ya tukio hilo TANESCO ilikata mara moja huduma ya umeme kwa mteja huyo, na sasa taratibu za kisheria zinaendelea kufuatwa ikiwa ni pamoja na kufungulia kesi ya uhujumu uchumi kwa kutumia mali ya umma bila kulipia. Mabada alieleza kuwa TANESCO imesema kampeni hii ya ukaguzi wa mita ni endelevu na inalenga kufikia wateja wote katika mkoa wa Dodoma, na kwamba kampeni hiyo ilianza rasmi mwezi Agasti na inalenga kuhakikisha kila mita inafanya kazi kwa usahihi na umeme unatumiwa kwa mujibu wa taratibu za shirika. Aidha, TANESCO imewataka wateja wote waliounganishiwa kiholela au wanaotumia mbinu za wizi wa umeme kujisalimisha mapema kabla ya kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Mambo hayo mengine haya tena
Watu wana matatizo.
matatizo yamechanganyika na maproblems
Kwanza ni hatari kuunganisha umeme kiholela.
kiholela. Watu wanapenda hii shortcut ya kitonga,
Kitonga kina madhara.
yani mtelezo, slide.
Ndio haya nyumba zimeungua. Matatizo kama haya.
Matatizo kama haya sasa.
Kwa nini usifate sheria? Yaani tunarudi hapa, kwa nini tusifate sheria?
Sheria. Kwa nini tusifate sheria? Very easy. Rahisi kabisa. Anyway, lakini ndio hivyo, kikubwa ni kwamba jamaa sasa anashtaki huyo mtu alodakwa hapo atashtakiwa kwa kosa la uhujumu uchumi.
Kabisa.
Sababu una uhujumu uchumi sasa. Shirika la serikali ilibidi lipate fedha kupitia wewe ambao unatumia huduma yake. Lakini wewe umenyima fedha shirika. Tafsiri yake ni kwamba unahujumu uchumi wa serikali.
Uchumi, maendeleo yatakwama.
Yanashindikana. Sasa unafikiri kama ndio hivyo kila mmoja akifanya hivi, haya hizo huduma zingine zitatolewaje?
Shirika linajiendeshaje?
Shirika litajiendeshaje? Kuna magari pale TANESCO unaona kila siku anakuja, njoo nifungie umeme. Ni umeme unatumika pale. Kuna nguzo hapo unashangaa nguzo zimekatika za nini? Bora siku hizi wameweza kuweka nguzo za nini hizi?
Za zege.
Za zege hapo. Nguzo za nini za kawaida za miti hizi kwa zinakatika.
Za miti.
Piga simu TANESCO. Au pengine saa nyatu imekatika TANESCO mko wapi? Imekatika. Sasa unapokuja hapo unashindwa kupiga hesabu kwamba inakuja ni gari. Gari inawekwa mafuta. Na wanaofanya kazi wao ni watu wanatakiwa walipe mishahara na familia. Ila inatokea wapi sasa mfano?
Yaani haya matatizo bwana.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo kimsingi ni kosa sheria, na nafikiri kama hivyo sasa wanaenda kufungua kesi ya uhujumu uchumi. Tutoke huko twende kimataifa sasa tuone kunani.
Ndio.
Kimataifa takriban watu 40 wameuawa katika shambulizi dhidi ya kambi ya watu waliokimbia makazi yao katika jimbo la Darfur magharibi mwa Sudan, kulingana na kundi la msaada kundi la misaada linalofanya kazi huko kitengo cha kukabiliana na dharura. Kimesema shambulio la Jumatatu lilitekelezwa na Rapid Support Forces, yani RSF, kamati ya upinzani katika mji wa karibu wa El Fasher inayoundwa na wananchi wa eneo hilo na wanaharakati. Pia liliripoti tukio la El Fasher, mji ulioshambuliwa vikali, pia ni eneo la mwisho huko Darfur kwa jeshi na washirika wake ambao wamekuwa wakipigana na wanamgambo wa RSF katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vya miaka miwili. Mgogoro huo umesababisha mgogoro wa kibinadamu huku Umoja wa Mataifa ukionya kwamba familia zilizokwama katika mji huo uliozingirwa zinakabiliwa na njaa. Tangu mzozo huo uanze Aprili 2023, maelfu ya watu wamekufa, milioni 12 wamekufa, milioni 12 wamelazimika kutoka makwao na njaa imetangazwa katika sehemu za nchi. Tunasema bwana, amani tuliokuwa nayo tuitunze.
Tuilinde.
Can you imagine maelfu ya watu wamekufa, lakini watu milioni 12 wamehama makazi.
Mgogoro wa wenyewe kwa wenyewe.
Miaka toka 2023 mzee, sasa hivi 24 25, miaka miwili sasa hivi. Miaka hiyo. Watu milioni, unajua watu milioni 12 sio poa babu, ni wengi.
Sana.
Ni wengi sana.
Yaani
Wengi sana.
Mawanja, sisi tuilinde amani yetu. Tuishikilie kweli kweli.
Tunu hii. Yaani tunu. Anyway, bwana Rifat Chao, Rifat, jina lako linanivurugaga.
Rifat Swai.
Rifat Swai aka Tonito kwenye Mchaga sasa hapo.
Mchaga.
Bado nikushukuru sana ndugu yangu leo kwa kupata mawazo yako ukiwa kama mwananchi, pia alikadhalika ukiwa kama ni mdau wa habari nchini Tanzania. Mimi nikushukuru sana bwana ndugu yangu Rifat Swai, mtaalamu kabisa.
Nashukuru sana Bwana Mawanja, na muendelee kutuhabarisha.
Bana, hii ilikuwa ni News Trend kwa siku ya leo kupitia Bongo Brothers of course. Bana, unaweza kutupata pale kupitia social media mbalimbali, nazungumzia TikTok Bongo Brothers TZ, lakini pia Instagram tunapatikana kama Bongo Brothers TZ kama kawaida. Mimi naitwa Godwin Mawanja, kwa kuwa nguvu na muda komi Kaka G. Hii ni News Trend ya Bongo Brothers. Asante, nikutakia wakati mwema. Bye bye.